My lighting, sikubeba ring light, mimi niko my. Hi guys, how are you doing? So understand my lighting, kubeba ring light, mimi niko mayolo, niko mayolo. So guys, I know you guys have not heard from me for a very long time, almost 2 weeks now. I've not made a TikTok video, and it's for a reason, and because of a few things which I was handling, I will not talk about them today. But of course, nitawaambia. I want to clarify some things. I have been forced to make this video because I want to clarify some things and I want to speak to them today once and for all. I don't need you to believe me. I don't actually need anybody to believe me because especially watu wa Facebook, you actually don't have to believe me. It is my truth. This is what I know and I'm not a mad person. Najua mumekasirika watu wengine, oh Githaiga una rant, Githaiga unaingililia sijui Wanja and all that. Kitu cha kwanza nataka niseme na nimekuwa nikirudia ya kwamba one thing that made me ni separate na ni make hiyo U-turn is because the love or the help was not genuine. This help was very conditional. Triza can come and tell you and confess to you that the day that aliamua ya kwamba it is good that Karangu brings his kid to the event, ya kwamba Wanja called the Unga Company na akawaambia wafukuze Triza kazi, wamnyang'anye hiyo branding and atatuma brand iende chini. That thing ilifikia Triza mwenyewe, ilimuma vibaya sana a day before the event. I also want to say one thing that made me, another thing that made me made a U-turn. Even after Ngatha ya Ruriri aliingilia hiyo story na aka make sure kila mtu ako na peace na kila mtu atakuja event. That same lady called Wanja called me na akaswear na akaniambia, "This is between me and you, Githaiga." Akaniambia, "I swear before God, Taban Guy hataingia huko. Nimelipa wanaume wakuje wapigane, nimelipa watu kukuja ku make sure hataingia kwa hiyo room." Whatever Triza was saying, she was not mad. Kwa hiyo conversation she was not mad. It is true that Wanja had actually told me na akawa quote watu wa Nairobi business community na akasema hata Taban Guy anawajua. Akasema those men will make sure that he does not get in there. That one I saw it's a second ingenuity. Kitu cha tatu, nimeshinda nikiingiliwa sana na mambo ya gas. Kuka nilibaiwa, kuka nilibaiwa, kuka. Tata Esi can tell you, mimi hakuna kuka niliitisha. Nilipigiwa simu nikiwa kwangu Kajiado. I was told by Esi, kuna surprise yako kujia Westlands. I came to Westlands, nikawakuta Wanja, actually 3 hours. They waited for me 3 hours. I tried canceling them, nikawambia waende, mimi naenda birthday. They never went. Waited for me for 3 hours, nikafika. They bought me a cooker. Wakati nilienda kusign pale kwa customer care ati nitakujia baadaye, I was proposed a business deal. Wanja herself, and I swear before God, and I'm willing to stand before court and repeat it again. Wanja herself told me, "Githaiga, I want to introduce you to a business. Mimi napelekanga watu majuu, mimi nasemaga nalipia watu na nawatafutia kazi. Githaiga, nataka tutumie platform yako venye tumetumia ya Triza." Remember tulikuwa tumetolea Triza 1 million just like a few weeks before. Nataka tutumie platform yako, tukue tunachangia watu medical. Tunaambia watu hatuna pesa ya medical. Mimi nasema kuna watu wamequalify lakini hakuna pesa ya medical. Watu wachange watoe hiyo pesa. And those who are in Facebook, you have seen her trying to tag me not once, not twice. Ama tuende kwa ile platform ya Githaiga tukachange. She has tried telling me that twice. Tata Esi was there because hata yeye alikuwanga ameambiwa hii deal na Wanja. So she was there with Wanja. Akina dada Sara walikuwanga wamekaa huko, walikuwanga actually wanaenda kwa gari yao. But when she realized we are two of us, she tried giving me the deal na akaniambia, "Githaiga, you'll be making more than a million in a week." Hiyo siku nakuambia mbele ya Mungu, I pretended mi ni mlevi kabisa. Tata Esi can tell you that hiyo siku Wanja aliniambia, "Githaiga, you are so drunk you cannot get what I'm telling you." And she has tried getting me again, of course ikagonga mwamba. Wakati aliona unga imegonga mwamba, ile deal ya unga imegonga mwamba, alienda akasema anakuja na unga ya kwake, sijui ya rafiki yake or some billionaire friend of hers, na akasema hiyo unga ndio tutatumia kuzima ile unga ingine, na akasema ni yeye amefanya ile unga ingine inuke. These are not things I'm discussing with you at alone or something. These are things that I've even told my friends, those who matter, because I never wanted to discuss them in public. They are things Kuna vitu hatuongeagi sana, lakini this kind of mobilization mnaona FB, especially ya bloggers. Kuna hawa bloggers wako specially mobilized to make sure wamezima Githaiga. It's because she knows very well that Githaiga in one way or another anaweza akaongea hii story na anataka akiongea asisikike. By the way, mi sitaki munisikie, sitaki munibelieve, because I know now that I've spoken this, she will change tactic. Siku ingine ilikuwaga tunapiga hure kijana anaitwa Don Bosco wa State House, sijui anafanya nini, akaniambia, "Githaiga, this Don Bosco somehow ati walikuwaga wanajaribu kunikidnap, walinikidnap siku ya Chebukati na watu wa State House walinikidnap." Akaniambia, "Githaiga, tupige Don Bosco na tutumie hiyo opportunity kuenda kuchangisha watu watuhurumie, we want to run with that story." Mimi nikakubali. Kwanza nikaenda nikaangalia what Don wrote. I have never followed him. Nikaangalia what he wrote and I went there nikampasha. Then hapa kwa kuchangisha, that's where I draw the line. Kidogo kidogo nikakuja kupatiwa fununu na mtu ambaye anajua the corridors of power ya kwamba ametemwa mpaka kule juu, kule kwa ikulu na huko ametemwa, maana wamejulikana ya kwamba she's out to con people, and that's why she came with a statement that she has retired from helping Wakenya kuenda majuu. She did that because she realized she does not have the support or the backing. Na mimi mwenyewe akanipigia simu akaniambia, "Githaiga, mimi hizi makasi nitakuwa napatia watu wa country ingine, huko ndio wanaitikia kucooperate." My biggest mistake or my biggest problem, nilikataa kupangwa. Ilikuanga tunapangwa ambayo mimi nilikataa. You could panga Triza, you could panga AC, Githaiga refused. Kitu cha pili, I refused to be part of a con game. And this con game, I'm telling you, I'm not telling you as the first people. Those people who know my friends, those people I talk to, watu wenye naweza trust kabisa, they know this story. Any of them, ask them. Nimewaambia na sijawaambia leo na sijawaambia jana. I told them before. You can ask them. I've told them and I've told them that this woman, she's my friend, but I do not trust her. Ladies and gentlemen, I don't need you to believe me. I don't need you to understand me, but I just wanted you at least, nilikuanga nataka at least musikie mimi sio wazimu, at least mjue mundu mugi ni mutare. Mimi si wazimu, sijai kuwa wazimu. Hii narrative ati Githaiga alilipwa na Triza, I want to swear today with my grandfather's grave and may God strike me dead today, there is no one shilling ambayo Triza ashainitumia ati mimi nipige mtu ama Tata Esi ama Karangu. I've never received even one shilling from them. Hata ya kupigana, hata ya uzuri, I have never received one shilling, and may God strike me dead kama nadanganya ya kwamba akina Triza hakuna kunilipa walinilipa. This is a narrative that is sold by these bloggers specifically kugonga Githaiga. Ndio Githaiga ile siku atajaribu kuongea atajua I'm the woman, I'm the zobuzobu, and nothing he says can be trusted. I'm telling you the truth. That is my truth. You don't have to believe it. I don't owe you anything. You don't owe me anything. I don't owe anybody anything. And I have repeated, I am willing to stand and even swear an affidavit. Na mimi ningetaka kuchallenge Tata Esi. Angĩkorwo nĩ ndĩraria ma mbere ya Ngai ũtũraga muoyo, angĩkorwo nĩ ũtigari unaogopa Mungu, mbere ya Mungu useme ukweli. Didn't Wanja try to tell me tuingie kwa con game ya kukon watu? Facebook people, no mukorwo mwikire haha muno, mwi ng'ombe muno. You might not understand, you might not believe mchezo wa tauni. I first learned this from Purity post zake, niliona nikaona kama ni mchezo. After I heard it from the horse's mouth, that is when I started drawing the line. Ladies and gentlemen, mimi si wazimu na nimesema may God strike me dead if I've lied anything, and I don't need you to believe me. I've spoken my truth and that is my heart, and I'm done with that story and I am done with all that drama. By the way, I am done, I'm done, I'm done, I'm done. Kutoka leo meza yetu ya chai imebadilika, tunakunywa chai kutoka The Hague, the Netherlands. I will continue giving you tea. Tuendelee kukunywa chai yetu huku TikTok, Facebook people, I.